Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Katika ndoa, hali za kimaisha nayo inachangia. Kwa hiyo tuombe Mungu. Ni kweli ametuwahi huyu kwenye hali za kimaisha
Yes. Unajua kuna kitu kinaya kuridhika na mtu. Hali ya maisha si kigezo cha mtu kumsaliti mwenzio,
Cha usaliti kweli.
Kinai na hali yako.
kwa sababu yes, kwa sababu madhara makubwa anayapata yule ambaye anayesaliti zaidi, na hasa unajua sasa hivi swala la usaliti, kuna university moja inaitwa Indiana imefanya utafiti, wanawake na wanaume wanakimbizana katika masuala ya usaliti. Sijui nani watamkutia mwenziwe, lakini grupu moja liko mbele, lakini linakimbizana. Lakini madhara makubwa zaidi anayeyapata katika usaliti ni mwanamke. Mwanamme anaweza akasaliti, au sio? Pengine akaona kama ni sehemu yake ya coping skills baada ya hali fulani aliyoipitia, wanafanya hivyo. Lakini mwanamke anavyosaliti, once baada ya kumaliza ana feel guilty, anajihukumu. Na kama mwanamke atafululiza kuisaliti ndoa yake, ni mwepesi kupata changamoto ya afya ya akili, kwa sababu kadiri anavyofanya yes, kujihukumu mwanamme ni nafsi moja tu ile tunasema ile alawama, na hii inasababishwa kutokana na ile umbile nilokuambia, wanawake ni watu wa emotional.
Mwanamume hawezi kujihukumu.
Mtu hapo hapo, mtu ukiwa emotional, manake nafsi yako inakwenda na kurudi, na ndilo umbile la kina mama.
Sawa.
Kwa mwanamke lolote analolifanya, lolote lile, hata wakati si tunaona niache, fanyeje, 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 akirudi tu tunakwambia uniache, ndo uniache kweli, sina hasira tu.
Baadaye tena anatulia mwenyewe.
Sasa kama unakuwa hufahamu, inakuwa shida kidogo.
Sawa.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.